Tuelekee sasa katika kaunti ya Bomet. Tuungane naye Martin Koskei atuarifu kwamba waziri wa afya katika serikali ya kaunti hiyo Bwana Joseph Sitonik ametoa onyo kali kwa wauguzi wanaendeleza mgomo katika kaunti hiyo. Sitonik anasema mgomo unaendelea hauambatani na mkataba uliowekwa kati yao na wauguzi. Martin Koskei huyu hapa sasa anatuarifu zaidi. Martin.
Naam, kwa sasa ni kwamba waziri huyo wa afya Joseph Sitonik anaendelea na mkutano na wakilishi wa wadi ili waweze kupitisha masuala ambao wauguzi hao kutoka kaunti ya Bomet sasa walikuwa wanaitisha. Kwa sasa ni kwamba shughuli zinaendelea katika tu hospitali ya Longisa ambapo wale wauguzi ambao wanafanya kazi za kibarua waliweza kuendeleza kazi yao, huku wale wauguzi ambao waliandikwa kufanya kazi huku wakiendeleza mgomo. Na hivyo basi waziri Joseph Sitonik akatoa onyo kali kwa wale wauguzi ambao wanaendeleza mgomo kwamba itakuwa kazi ngumu kwao iwapo wataweza kurejea kazini. Na hivi leo asubuhi ni kwamba aliweza kulegeza kamba na kusema kwamba yuko tayari kuendelea na maongezi baada ya kukutana na wakilishi wa wadi ili waweze kupitisha mswada hiyo. Na hapa niko katika hospitali ya Bomet ambapo ukiangalia kwamba shughuli inaendelea tu kwa mdogo mdogo. Ukitazama vizuri ni kwamba wagonjwa sio wengi ambao wanakuja kupata huduma hapa kwa sababu wanatazamia kwamba wauguzi hawako. So watu wa maeneo haya wanatafuta huduma kutoka hospitali za jirani kama vile Tenwek na mahospitali kutoka kaunti ya Kericho. Na hivyo basi waziri huyo pia ametuhakikishia kwamba huenda makubaliano yakarudi leo, na hivyo basi shughuli yataweza kurudi hapo mwendo wa saa 8 au kesho iwapo watakutana na wauguzi hao ili kuweza kukubaliana jinsi vyeo wataongezewa vyeo pamoja na mshahara. Hapa katika kaunti ya Bomet mzozo ulikuwa kuhusu wauguzi hao walikuwa wanalalamikia kwamba wangependa hasa kuongezewa vyeo pamoja na mshahara. Ni hayo kiundo msingi tu, wakitaka pia wauguzi waongezwe watakaohudumu, kwa sababu kwa vile kwamba katika kaunti ya Bomet kwamba tuna wauguzi karibu 400 ambao waliweza kugoma na wale pia ambao waliweza kupatiwa kandarasi ambao ni tuseme tu chache zaidi kama 50 hivi ambao sasa wanahudumu katika hospitali kuu ya Longisa. Lakini hospitali ndogo tu kama hii hapa Bomet maeneo ya Ndanai Sigor ni kwamba shughuli inatatizika na hapo wenyeji wanalazimika kupata huduma kutoka zile hospitali za Tenwek. Kufika hapo mwendo wa saa 8 tutakuwa tunajua kwamba waziri Sitonik labda atakuwa huenda wakakubaliana na wauguzi hao, na hivyo basi kazi itarejea kama ilivyo kawaida. Kwa sasa ni kwamba waziri huyo ameenda kukutana na wawakilishi wa wadi ili waweze kuzungumza jinsi wataweza kupitisha bajeti ya wauguzi hao. Nimrod.